Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyihi almustafa, amma ba'd. Ndugu Waislam, tunatambua kuwa sote hapa katika Uislamu ambao tunasali tunapenda kuwa kupendezesha ibada zetu, lakini khushui katika sala inahitaji maandalizi kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita nyuma. Miongoni mwa maandalizi hayo kwamba lazima tuwe na elimu fulani ambayo inakwenda sambamba na hii khushui. Haiwezekani mtu akasema mimi nitakuwa na khushui lakini hana elimu yoyote ambayo inahusiana kuhusu khushui. Kwa jambo la kwanza ajue nini khushui. Jambo la pili ajue umuhimu wa khushui katika sala. Na tulisema katika kipindi cha kwanza kwamba khushui ni nguzo muhimu katika sala. Kwa anasema Mtume sallam, wa amudu salati al-khushu', na nguzo ya sala ni khushui. Kwa unapojua umuhimu, unapojua maana khushui, nini khushui, lakini vile vile ujue umuhimu wa khushui katika sala. Na usitosheke na hapo, bali ujue huu undani wa khushui, fiqh ya khushui, kitu gani na nini khushui, na khushui inakuwa vipi katika sala. Lakini na vile vile mtu anatakiwa aangalie sira za watu wa nyuma, watu wema wa nyuma, na vipi ilikuwa na sala zao. Vitabu vinatusimulia kwamba mtu msikiti unaanguka, nusu msikiti unaanguka, yeye hahisi kabisa. Utamkuta mtu anasali kama gogo, yani limetulia, katulia katika sala yake. Kwa anasali, yani duniani hayupo kabisa, yupo katika ulimwengu mwingine. Kunaposoma zile sira na mfumo na tarehe ya watu wa nyuma, vipi maisha yao na sala, basi sisi tunapata kuiga yale ambayo wanayofanya. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananizeni na watu wema ikiwa hamkuwa kama wao. Yani mtu hawezi kuwa kama fulani, lakini ajifananize, aige. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika ya kujifananiza, kuiga na watu wema na watu wazuri ni mafanikio. Kwa sisi tunapoona wale watu wema kupitia tarehe, kupitia sira, kwamba vipi sala zao katika maisha yao, tunapata kuchukua kitu fulani katika zile ibada zao wanazozifanya, na sisi tutaathirika kwa ile sira ambayo tunayosoma. Lakini vile vile ndugu Muislam, tutambue ikiwa kitu unafanya hujui kina matunda gani, basi inakuwa himma ya lile jambo inakuwa ni ndogo. Lakini unapojua matunda ya khushui, mimi ninakuwa na khushui katika sala yangu, nitapata nini baada ya hii khushui? Kwa unapoona haya matunda ya khushui na faida yake, kwa sisi tutajitahidi katika kufanya lile jambo. Kama kwa mfano mtu ambaye labda akapelekwa skuli na mzee wake, akaambiwa mwanangu, nataka katika result za skuli za muhula huu ziwe nzuri, lakini inshallah nitakupa zawadi. Ikawa mtoto hajui zawadi gani, basi himma itakuwa ni ndogo. Lakini mwanangu unapopasi nitakupa labda milioni 3. Yule mtoto anajua katika kupasi kwangu kuna kiasi kadhaa ambacho kizuri ambacho kitanisaidia katika maisha yangu. Kwa himma yake itakuwa ni kubwa katika kusoma kwa ajili ya kufikia ile lengo la kupasi ili apate ile zawadi. Kwa mimi ninapojua katika sala yangu khushui ina matunda fulani, matunda haya mazuri, basi itakuwa na himma katika kujitahidi kuwa na khushui katika sala yangu. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na elimu hii khushui, na vile vile tufanye kazi kwa tunakachokisoma. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.